Kwanza pole kwa kipigo hii leo.
Asante.
Unadhani Yanga ilikuwa sehemu gani?
Tulipata nafasi hatukuzitumia vizuri, na unavyojua mpira makosa mwenzako anatumia, unaona. Hivyo tulitengeneza nafasi nyingi sana, nafasi nyingi sana zaidi ya 5 au 6, unaona, zote haikuwa bahati yetu. Kwa hiyo niwaase tu mashabiki wenzangu au wote kwa timu kwa ujumla kwamba tumpe kocha muda. Unaona, hii game sio kana kwamba basi ndo tumeenda kufeli, tumefeli kabisa. Huko tukienda Nigeria tutawini kwa sababu tumeshagundua makosa yetu yalikuwa wapi. Big match hii ni big match ya pili. Ya kwanza tulicheza na hawa ndugu zetu tulizocheza Mwananchi Zanaco, na ya pili ndo hii, ndo big match. Kwa hiyo kifupi muunganiko ulikuwa bado sio mzuri sana, lakini niombe hamasa kwa mashabiki na pia na wapenzi wa Yanga Afrika. Tutulie, tumpe kocha muda, ataenda kufanya kitu kizuri. Ndio maana ulikuwa unaona anafanya sabu ambazo ndani yake kuna kitu ambacho kinaenda kubadilisha. Yaani ndio.
Mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanajaribu kukompea kati ya Tuisila Kisinda ambaye ametimka Yanga na Jesus Moloko.
Ndio.
Kwa upande wako wewe unamzungumziaje Moloko katika mechi ya leo?
Moloko ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri sana. Ukimzungumzia Tuisila Kisinda ana uchezaji wake na Moloko pia ana uchezaji wake. Moloko anapokea mpira, ana dribble vizuri, ana umiliki na anatoa pasi kwa uhakika. Sawa. Na pia Tuisila Kisinda naye alikuwa anapokea mpira ila spidi tu ndio imetofautiana kidogo, lakini hawa ni wachezaji wazuri ambao wanacheza namba inayofanana. Hatujapoteza kitu kwa Tuisila Kisinda na Jesus Moloko ni the same.
Unadhani kwa kiwango hiki cha Yanga kitampa jeuli kweli msemaji wenu wa timu?
Kumpa jeuri sio tu msemaji wa timu, hata mimi mwenyewe. Ndio maana unaona bado nimevaa jezi hii, sitoweza kuivua wala sitoweza kusaliti. Kwa sababu mpira sisi tunajua mpira una mambo mengi ndani ya uwanja. Moja, mwalimu anaweza akafanya sabu ambazo zinaeleweka na pia anaweza akaangalia makosa. Kwa upande mwingine makocha wako aina ya tatu, kuna kocha wa makipa na pia kuna kocha wa viungo na kuna kocha mkuu. Kwa hiyo tumeshaangalia kwenye upande mwingine inawezekana wachezaji pumzi ilikata, kuna mwingine hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yameenda kufanyika na kocha anaweza kujua wapi anaenda kutengeneza na atafaitisha kitu kitakuwa kizuri na tutaenda sana.
Khalid Aucho, Mayele nikimzungumzia pia fullback namba 2, Juma Shabani wamekosekana leo.
Ndio.
Unadhani ndio sababu pekee ambayo imesababisha Yanga ifungwe?
Sisi awali nitangulia kusema sisi tuna kikosi kipana. Khalid Aucho ni midfield nzuri, lakini katikati pale tuna Zawadi Mauya, tuna Mkoko na pia ukiangalia hata Faisali ni midfield nzuri. Pamoja na hilo tunaweza tukasema kwamba tumefeli kwa sababu zilikuwa plani za ticha kuwasogeza wale ili tuweze kushinda. Pamoja na hilo lakini ticha anapopewa wachezaji wale ambao wanatakiwa watumike, basi tumuunge mkono kwa sababu ipo mistake ambayo imeenda kufanyika na itarekebishwa, watu watarudi imani.
Unamzungumziaje Faisal Salum hii leo?
Faisali naweza nikasema kwa sababu mpira ni performance fulani ambayo huwa inaenda inabadilika. Ndio unaweza kusema leo haja perform vizuri, lakini dimba pale kalishika vizuri, sawa, kutokana na uchezaji wa timu ya upande wa pili. Unajua tunapozungumzia timu yetu tuangalie hata upande wa pili. Wale jamaa wametuwini kitu kimoja tu, wameshikamana, wana organization nzuri, sawa, wamekaa kwa muda mrefu. Hivyo basi pale dimba halikupotea sana, lakini kwa mjumuiko wa Faisali kafanya kitu kile ambacho alitakiwa kufanya. Faisali alikuwa anacheza namba 10, pia anarudi anacheza namba 8, pia anarudi mpaka namba 6. Hivyo huwezi kuweka target kwamba ni mchezaji wa namna gani. Kama uliona kwamba alikuwa anasogea anapanda mpaka kwa Jesus Moloko, anapiga mashuti, sawa, lakini ni mchezaji ambaye anatakiwa astiki katika namba 10 na anarudi kama kiungo. Hivyo basi performance ya Faisali sio mbaya kutokana na timu jinsi ilivyocheza, ndio mchezaji anaweza kuonekana kwa namna hiyo.
Kitu gani kiongezeke kwa mwalimu Nabi kuelekea mchezo ujao dhidi ya Rivers United nchini Nigeria?
Kocha kwanza ameshaona kwamba amwanzishe nani na nani atoke sabu. Ameshaona nguvu ya wachezaji na kambi itakavyokaa kwa muda mrefu kidogo kwa sasa hivi, basi ameshagundua makosa. Hii mechi dakika 90 sio tu kwa kuwin game, bali alikuwa anaangalia hata makosa, tuende tufanye nini, tuweke nini ili tuweze kuongeza morali kwa wachezaji na pia tuweze kurecover pale sehemu ambazo tulikuwa tunakosea. Kwa upande wa Nabi tumpe muda tu, ni kocha mzuri na anajua wapi anaenda kuchezesha na wapi atafaitisha atakaa vizuri.
Mashabiki wa Yanga wanakutazama sasa hivi, unawaambia nini mara ya mwisho?
Ndio. Tumpe kocha tu muda. Tumpe kocha muda. Hii ni timu ya kwetu, tumeipenda sisi wenyewe. Mambo ya ufundi ni vitu vingine ambavyo vinahusisha beshi la ufundi na kocha pia, lakini kwa sisi mashabiki tusife moyo, tuna timu nzuri, the best team in East Africa kabisa. Hakuna timu ambayo ni nzuri kwa Afrika kama ya kwetu, ijapokuwa wachezaji waliosajiliwa ni wengi wapya.
Sawa, hivyo wanahitaji muunganiko mzuri ili waweze kucheza vizuri. Kwa hiyo tumpe kocha muda na benchi la ufundi kwa ujumla watatuletea timu nzuri. Performance ya kila mmoja mmoja, hata ukienda ku Google sasa hivi ni kubwa, na hawa ni professional player. Ukianza kumgusa mmoja mmoja ni kubwa. Kwa hiyo game hii haiwezi ikachambua kwamba tuna kikosi kibaya. No, tuje uwanjani na tuendelee kuisupport timu yetu.
Asante sana.
Asante.
Kama kawa. Kwanza mashabiki wa Yanga sasa hivi wanatamani kwanza wakikuona ukiibusu hii nembo. Hebu ibusu kwanza hii nembo.
Yanga nimezaliwa nayo, nimekuwa nayo na ninaishi nayo mpaka sasa hivi. Lazima niibusu tu.
Furaha, nadhani leo Yanga imepunguza kidogo furaha yako leo, si ndio?
Furaha kidogo kwa sababu tumefungwa, lazima hauwezi kuwa na furaha kama ukishinda. Sema leo tumekosa tu vibe, lakini tumefurahi, timu imecheza vizuri.
Unataka kuniambia Yanga bila vibe haishindi, si ndio?
Unajua sisi hatujawahi kucheza bila mashabiki kwa biki, lakini leo ni bahati mbaya tu ambayo COVID, ugonjwa wa COVID umekuja, leo tumecheza bila mashabiki kabisa uwanjani. Kwa hata wapinzani wetu wamejiamini sana. Sisi tulitarajia tutacheza na mashabiki na hata wachezaji walikuwa wanafanya mazoezi wanajua kabisa mchezo unaokuja tutacheza na mashabiki, lakini ni siku moja tu kabla ya mchezo ndio imekuja kuwa rasmi kwamba hatutacheza na mashabiki. Kwa hiyo hata wao nafikiri imewatoa mchezoni kidogo, sio sana, lakini hawajazoea, ni surprise. Kwa hiyo tunasema tumecheza na timu imecheza vizuri sana. Niwapongeze kwanza wachezaji waliocheza, wamejitolea, benchi la ufundi wamefanya kile kitu ambacho kilikuwa kinastahili kufanyika kwenye mchezo wa leo, lakini bahati haikuwa upande wetu, tumeweza kupoteza mchezo kwa goli 1-0. Sisi tunasema asante, ni matokeo. Sisi Yanga tunajifahamu tabia yetu. Sisi tabia yetu siku zote huwa tunapenda kupindua meza kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mimi nakwambia hii meza tunakwenda kuipindua na tunaiweka juu zaidi. Ikishapinduka tunaiongeza kwenda juu. Kwa hiyo mimi na uhakika huo tunakwenda kushinda sio chini ya goli 3 au 4 kule Nigeria.
Inavyosemekana baadhi ya wachezaji wengi sana wanaotokea nchini Kongo huwa wanapenda sana lile vibe. Unadhani leo Jesus Moloko wenyewe mnamuita Yesu na Tonombe Mukoko pale katikati walikosa mashabiki, ndio maana leo kidogo walicheza chini ya kiwango?
Mimi nafikiri ni kusomana tu kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Yanga hajawahi kucheza na Rivers na Rivers hajawahi kucheza na Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni kusomana ile kwamba huyu atafanya nini, huyu atafanya nini, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini. Dakika wakati huo zinakwenda tu. Kwa hiyo yani wamekuja kupata bao ambalo ni bao niseme la bahati tu. Hata ukiangalia bao lilivyokuwa limepatikana ni bahati mbaya tu. Yule golikipa wetu anaenda kama bomu kaluka kama kaikosa fulani hivi kanyooka yani hadi nikamwonea huruma, lakini upande wa pili beki hakuwepo akagusa mpira ule ukawa umeingia kambani. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tutajipanga vizuri zaidi Morocco. Unajua wapi Nigeria? Ujue ngoja nikwambie kitu kimoja, hata movie yule selling wa movie huwaga anaanza kwenye movie na misukosuko sana, atapigwa, atafanyaje, wewe umeona, atasukumwa. Sasa sisi ni mabingwa watarajiwa, tunakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika mwaka huu, Champions League tunabeba. Hii hapa tulianza leo, tunakwenda kuchukua ile kombe. Kwa hivyo tumepata misukosuko mwanzoni na lazima upate misukosuko ili uwe bingwa wa Afrika. Mwangalie Al Ahly ni bingwa msimu uliopita, lakini cheki njia alizopitia. Umeona? Umeona bwana. Kwa hiyo alipata shida, lakini mwisho wa siku akaja kuwa yeye bingwa. Mimi nakwambia kwamba na sisi tunakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.